Rubaba TV.
Tunalalamikia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wasimamizi wa uchaguzi huwa hawatendi haki. Chadema tulitakiwa tuwe mfano wa kuigwa kwamba chaguzi zetu wanaosimamia wanatenda haki. Sasa kama mimi mjumbe wa kamati kuu natoa malalamiko haya alafu hayasikilizwi tena ndani ya chama cha Chadema chenye kutenda haki, nani atasikilizwa katikati yetu? Kwa hiyo watu watatu hawakuruhusiwa kupiga kura. Lakini kama vile haitoshi, wale walioleta fujo wakati wa mchakato unapotaka kuanza wa kupiga kura wanadai watu wengine hawajaingia ukumbini, walianza kuleta fujo tena mbele ya msimamizi Benson Kigaila. Wakawa wanaleta fujo, wanatukana. Msimamizi wa uchaguzi Benson Kigaila hakuchukua hatua yoyote, kama vile ambavyo hakuchukua hatua yoyote kule Mbeya, kule Njombe wale waliofanya fujo. Hali ile inaleta mashaka, ina harufu ya uvundo wa ukiukwaji mkubwa wa haki ndani ya chama chetu, ambapo chama chetu kinapaswa kiwe mstari wa mbele kuisema demokrasia na kuionyesha. Kumbuka hapo nyuma nimesema haya malalamiko sijaanza leo baada ya uchaguzi. Nimelalamika ndani ya vikao vya kamati kuu. Tunalalamikia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wasimamizi wa uchaguzi huwa hawatendi haki. Chadema tulitakiwa tuwe mfano wa kuigwa kwamba chaguzi zetu wanaosimamia wanatenda haki. Sasa kama mimi mjumbe wa kamati kuu natoa malalamiko haya alafu hayasikilizwi tena ndani ya chama cha Chadema chenye kutenda haki, nani atasikilizwa katikati yetu? Kwa hiyo watu watatu hawakuruhusiwa kupiga kura. Lakini kama vile haitoshi, wale walioleta fujo wakati wa mchakato unapotaka kuanza wa kupiga kura wanadai watu wengine hawajaingia ukumbini, walianza kuleta fujo tena mbele ya msimamizi Benson Kigaila. Wakawa wanaleta fujo, wanatukana. Msimamizi wa uchaguzi Benson Kigaila hakuchukua hatua yoyote, kama vile ambavyo hakuchukua hatua yoyote kule Mbeya, kule Njombe wale waliofanya fujo. Hali ile inaleta mashaka, ina harufu ya uvundo wa ukiukwaji mkubwa wa haki ndani ya chama chetu, ambapo chama chetu kinapaswa kiwe mstari wa mbele kuisema demokrasia na kuionyesha. Kumbuka hapo nyuma nimesema haya malalamiko sijaanza leo baada ya uchaguzi. Nimelalamika ndani ya vikao vya kamati kuu.